Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, Mheshimiwa Shamata Shaame Khamis amewataka wananchi kuunga mkono jitihada za serikali katika kuhakikisha wanapata kilimo kilicho bora. Ameyasema hayo huko Cheju B, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, wakati alipokuwa akizungumza na wakulima wa bonde hilo.
Mimi niseme tu kwamba serikali yenu ni sikivu, lakini nachokuombeni sisi, dhamira yetu Wizara ya Kilimo pamoja na nchi kwa ujumla, au Mheshimiwa Rais dhamira yake sio kuwadistabu wakulima au wananchi. Anachotaka ni kuhakikisha kwamba uzalishaji wa mazao ya kilimo chini ya Wizara ya Kilimo uendelee kuongezeka zaidi.
Aidha, Mheshimiwa Shamata amewaasa wananchi hao kutokutofautiana, kwani kufanya hivyo ni kudhoofisha jitihada za wizara hiyo.
Mkichawanyika, maanake mtadhoofisha nguvu zetu kama wizara na mtadhoofisha nguvu za jitihada za Mheshimiwa Rais katika uzalishaji. Malalamiko mliokuwa nayo hatusemi leo tutamaliza yote kwa wakati mmoja, lakini nataka niseme tu kwamba jitihada zetu za wizara kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais tutaendelea kuzipata ufumbuzi kama vile ambavyo tumekuja kuendelea kusikia.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa wizara hiyo Seif Shabani Mwinyi amewaahidi wananchi hao kuwa serikali itawajengea miundombinu bora kama walivyokubaliana.
Kwa hivyo hizo ndo ambazo tutazijenga. Kwa hivyo wakulima wa PADEP, wakulima wa maeneo haya, tusiwe na hofu. Serikali yenu ni sikivu na itafanya kazi ya kutengeneza miundombinu ya Cheju B kama tulivyokubaliana. Kwa hivyo eneo hili ambalo kwa kweli leo mbali ya mambo yote mengine, Mheshimiwa Waziri, tumetaka tuje tuone kwa macho yetu mafanikio ambayo yapo. Afisa wetu hapa akatueleza kwamba mafanikio kwa kweli kwa msimu huu wa masika ni ya kupigiwa mfano.
Akizungumza kwa niaba ya wakulima hao, mmoja wa wakulima Amir Othman amesema licha jitihada za serikali katika kuwapatia miundombinu bora ya kilimo, lakini bado anakabiliwa na changamoto ya vitendea kazi vya kuvunia mpunga wao.
Kilio changu kikubwa, haya magari ya kuvunia haya ndio muhimu sana kwetu, kwa sababu kila mtu anahitaji sasa hivi avune kwa magari haya, na kama hatuna magari tushaharibikiwa. Huu mpunga utafanya mwisho huu, kuna hatari ya kuanguka chini katika maji ukaingia. Kwa hivyo hilo ni moja ambalo nilikuwa tunaliomba mheshimiwa tulipate.